Bwana, kama unakumbuka kuna story ambayo tulikupa inayomhusu Bahati, Bruce Melodie kutokea Rwanda, lakini pia na msanii kutokea Tanzania Harmonize. Sasa Bruce Melodie ndo ambaye aliweka kupitia ukurasa wake wa Insta story picha ikimuonyesha Bahati kutokea Kenya, lakini pia ikimuonyesha Harmonize na yeye mwenyewe akiwa amekaa kwa nyuma hivi. Na kama unakumbuka vizuri pia nilikwambia kuwa hapa kuna maelewano mazuri yanaendelea kwa jinsi ambavyo picha hizi zinaongea au picha hii inaongea, kwani Bruce Melodie kama anasikilizia hivi, afu Harmonize kama anasikiliza, lakini Bahati kama anaongea kitu fulani hivi kuhusiana na matukio ambayo yashawahi kutokea huko nyuma, ndo kile kile ambacho tunakiwaza. Sasa tunafahamu story hii ilikuwa inamuhusu sana Bahati kwa sababu aliandika ujumbe tofauti tofauti hapo nyuma baada ya Harmonize kutoka WCB, na alikuwa akimtaka Harmonize ampe heshima Diamond Platnumz, kwani yeye ndiye kama baba, na kuna kipindi mpaka Bahati pia akaamua kujiita tembo mkubwa. Hii ilijenga picha tofauti sana kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia kwa mashabiki wa kwake Bahati, na watu wengi kuona ya kuwa Bahati huenda anamchokonoa chokonoa Harmonize. Lakini kwa kipindi chote hicho Harmonize hakuwahi kuongea jambo lolote lile. Sasa kupitia ukurasa wake Bahati siku hii ya leo ameshare picha ya kwake yeye pamoja na Harmonize, lakini nyuma yuko Bruce Melodie. Picha ile ile, utofauti ni kwamba picha ile ya mwanzo Harmonize hakuonekana full kwa sababu Insta story. Sasa hapa ameweka ujumbe sasa yeye mwenyewe Bahati akiandika, ameandika love wins we are, akaweka emoji ya Kenya, Rwanda pamoja na Tanzania akimaanisha East Africa. Afu akaweka ujumbe tena akiendelea kwa kusema hivi much love brothers, afu akamtagi Harmonize pamoja na Bruce Melodie. Sasa baada ya kuweka ujumbe huu, mashabiki bwana wamekuja juu bwana na kuweka maoni yao hapa, yani mashabiki kama wameamua kumchana hivi Bahati. Lakini wa kwanza kucomment hapa ni Eddy Kenzo. Eddy Kenzo ameweka alama ya love, yani kopa, afu akaweka alama ya fire na kama shangwe hivi kumaanisha umoja huo ni mzuri zaidi. Sasa shabiki mwingine huyu amekuja kwa comment, ni nini unanyenyekea hivyo, hata wewe unakaa ni kama una beg picture, stand for yourself and Kenya. Bahati wewe ni jina kubwa, inakaa ulikuwa unaomba msamaha, usivunje vunje kama Omondi. Mwingine akaja kusema hapa, si pia utuposti vida ukiperform wa Kenya mnapenda kuforce issues. Unaona, huyu kaja kusema sijapenda niwe mkweli, napenda ugomvi tu. Mimi haja kusema hapa, ulijifanya una diss ile day, akaweka alama za kucheka ukisamp kwa Asak wa Tandale. Sasa huyu tunaona hapa ni kama anamshirikisha Diamond hapa. Huyu anasema yeah, that's the way to go, stop healing others people's enemies. Anamwambia kuwa ni vizuri kwenda njia hiyo, acha kusikiliza maadui wa watu. Sasa huyu mwingine anasema ulivyokuwa unatoa maneno mabaya kwake, afa akaweka alama ya kucheka hapo. Tembo Jesh doesn't hold judges like you, mtoto wa Diana. Bana, nadhani unaona maoni mengi hapa, ni mengi kweli kweli, lakini mashabiki ni kama wanamchana vile Bahati kwa kile ambacho amekifanya, hasa kuposti picha hiyo na kuonekana kama anaomba msamaha hivi. Wengi wanamtaka asimame ye mwenyewe kama mwenyewe. Hebu niachie maoni yako kupitia posti hiyo. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.